Watu yote wataweza kuelewa. Mimi nasema hivi, mimi naona kuna shida inakuja, na hii shida ni kubwa. Niliona Duale akiwa huko kwao akizungumza kama ako juu ya gari kutangaza ati mambo ya Mungiki ndio anaharibu town hizi kwa demonstration. Duale unapanda juu ya lori na unaweka kofia Waislamu thinking that you are pure Muslim. You are not. You are a minister. You cannot stand on the vehicle and start inciting other tribes. Afadhali ungesema hiyo mambo hata ukiwa Nairobi. Wewe unaenda huko na tunajua wakati watu walimu na nani waliuawa huko, wewe hukutokea. Na ilitarget kabila zingine, hazikutarget watu wa huko na ikaua watu wengi sana. Hiyo siku hukuongea. Lakini sasa umeingia kwa madaraka, wewe umekuwa minister, wewe umekuja inciter number one. Nataka nikuulize Duale, umesema mambo ya Mungiki. You want to use that name muue watoto yetu vile mliua hao Githurai. Na mimi nakuuliza kwa sababu inaonekana unajua from reliable resources, wewe unajua watoto zaidi 200 walikufa. Hiyo ndio nafuatanisha kuweza kuumiza na kuua watoto wetu. Mimi nataka kuuliza Duale, kama wewe ni waziri and if you are normal in your brain, demonstration ilifanywa Mombasa, hiyo ni Mungiki kwa sababu na target kabila moja. Mombasa ilifanywa, Machakos ilifanywa, Kajiado ilifanywa, Narok ilifanywa, Kisumu ilifanywa, Western ilifanywa, Samburu ilifanywa, Turkana ilifanywa. All those demonstrations ni Nyeri na wapi ilifanywa na Thika yote. You want to say those are Mungiki? Don't play with the minds of the people who knows where you are targeting. You are targeting one region kumaliza hawa with the powers ili umefikiri umepewa na koti. That's why you are targeting. Na nataka tujue muko na nani for that plan ya kumaliza watoto. Githurai, you killed one region. Na walikuwa wanaenda nyumbani. The demonstration was over. Kama Gen Z hawa mnasema Generation Z walikuwa wamemalizana mambo ya Nairobi, walikuwa wanaenda nyumbani. Na tena ningekuuliza wewe ndio, if you are wewe iko kwa security and you are using your common sense, ningekuuliza Gen Z wale walianza hii mambo kwanza, they were not looters, they had no violence, hakukuwa na mawe, they were good and they had no problem. Na walikuwa very friendly with the police. Wakifanya mambo yao they were talking. Hawa sio hawa walienda bunge kubomoa bunge. You know who incited those people to go in the bunge? Mheshimiwa huyu wa Nairobi mnamjua huyo kijana. You know him. Yeye ndio alipanga hiyo mambo yote. Na hata amesema it's not enough. Separate those two things. Kwa sababu hata hii ya juzi ndio kuanza vita ingine, even watu wetu ya UDA tutawasema kutoka Kikuyu. They were involved in giving people money ili wakuja wafanye looting ili wapate njia ya serikali kupiga hawa watoto. We know. We know those people. Na ndio walikuwa wanaongoza mambo ya bill. We know that. So Duale tunaomba tupeni mili ya watu yetu wale mliua huko. From the information I have, tupeni mili twende tukazike. Rais mwenyewe alisema yeye kwa mdomo yake mambo ya judicial killing alisema haitapatikana Kenya tena. Alisema mambo ya kutupa watu nyara Athi River wapi haitapatikana tena. Mambo ya watu kupotea alisema haitafanyika. Today as I'm talking, watu wamepotea, watu wamekufa. Na tunauliza wale watu walikufa Githurai, no, they are dead. Tell us where is their bodies, kwa sababu hiyo mili haingetoshea mochari nyingi. Kama mlipeleka mochari tofauti tofauti, we urge our people to go in the mortuaries all over the country. Angalia kama kuna watu strangers in the mortuary, Kwa sababu kama sio hiyo basi waliwekwa kwa mtoni ile River Nyala na ile ingine ama Athi River. Ile rais alisema haitafanyika tena. Maybe Duale, do you have this information? Kwa sababu iko ndani ya security committee. Are you there? And you know all these things. Don't fool Kenyans on targeting one region. And we know hata ile ilikuwa miaka hiyo ingine, maybe you are also involved on that. We are going to talk. We are not going to let our children, neither Mkamba ama nani, the children president said they are Kenyans, hawana ukabila. Rais akasema namna hiyo, na wametokea kwa njia mzuri. Tofautisheni mambo tatu. Kuna criminals, I agree, wamekuja kufikiria hii ndio time ya kupindua serikali. We know they are there. Wanataka kufikiria it's timely. Wale walienda bunge nani wapindue serikali. Kuna wale wetu ya UDA walipeana pesa wakatafuta wakora wakuje waruti ndio wapate njia ya kupiga Generation Z. All these things. The president, you need to have those three kuinterpret, uangalie which is which. Ile ingine ningependa pia kuadvise the president. Hii mambo inakuja, you have good heart na you are ready to talk. Na hakuna rais amekubali kusema vile ulisema. Wabunge walikuja nyuma yako wote. Wale walipiga no, walipiga yes. Wote walikuwa nyuma yako. But you are man and a half. You are president. Ukasema kitu haijasemwa na rais mwingine. Umekubali defeat. You said that. Hiyo haijasemekana na president mwingine. So I'll ask Generation Z, hiyo jina nimeshindwa akiwa rais, tuiheshimu pia. Ni ya maana sana. Let's discuss these countries ours. Lakini njia tunasemekana, nimeona head of civil servant akiweka kwa ni mtandao ati watu sijui university wachaguane, sijui wa wapi wachaguane. Gen Z hawana kamati. Hiyo pia tutafanya mchanganyo wa kisiasa, kwa sababu watu watawekwa huko kwa pande zote. Wale wanataka kupindua serikali, wale wanataka kufanya mambo mengine, watawekwa kwa hizo zote. So for my idea, ningeomba ile mambo amependekeza kwako, kwa sababu nimeiona kwa mitandao, na ile nayo ulisema mengi sana mazuri ya kuondoa mambo mengi ya bill, ukakubali kuondoa hiyo mambo yote. Angalia haya mengine na kamati yako ya advisors, na usiweke D hapo. D atakuharibia hiyo masomo mingi, na unajua ulimtoa kwa barabara, kwa street demonstration ile alikuwa anafanya. Saa hii ameshiba, amekuwa round round. Eh? Sasa I cannot advise you. Look the real genuine people. Si watu wale wanajitakia tumbo yao kama D. Angalia genuine people. Discuss about it, kwa sababu una jukumu pia ya kuendesha nchi hii. Kwa sababu wale wanafikiria ati budget itupwe yote, then Kenya will be paralyzed. Tutalipa polisi na nini? Tutalipa bunge na nini? Tutalipa magavana na nini? Tutalipa hospitali na nini? Also, I urge, let's be reasonable. And that's why I'm saying the president, you don't need all those kind of things. Wewe enda ile walisema weka hii, weka hii. Ile hauwezi sema hii haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Tunalipa deni nje, pesa hii. Tunalipa counties, pesa ni hii. Tunalipa polisi, pesa ni hii. Tunalipa wabunge, pesa ni hii. Tunalipa CDF, pesa ni hii. Na hiyo pesa yote inaenda kwenyu wana Kenya. So hii nitaweza na hii siwezi. Lakini kufikiria on the discussion, it will bring a lot of politics. Kwa sababu saa hii utaweka watu wengine wa shida. Wakichaguana namna hiyo, itasemekana wamekuja huku kukula ugali. Talk with them the way they are saying, in a good way, and they have no problem. They will understand. What has made them demonstrate? Some of them, wachana wakora hii, wengine wamekuja kupindua serikali na nini. Come properly and explain them, Your Excellency. Uwezo wako ni hii na kureduce kwako ni hii. Already umereduce mambo mingi sana. Waambie ile itawezekana, ile haiwezekani kwa sababu ya mambo ifuatao. Ya mwisho, Kenyans ya 56 million. Mimi nakuomba, Hatujafikisha mwaka 2. Mimi naomba wewe uko kanisa Narok, Riggy G yako kanisa Bomet. Why can't you come back pesa? Musameheane kama kuna shida, because there is a problem between you. Musameheane. Mwende safari hii because of the Kenyans. Waone vile mlikuwa naenda kanisa pamoja. Ingieni State House pamoja, mpigane huko, mkitosheka mtupe amani katika Kenya. Sasa imefika pahali ya division. Huyu mtu ni wa Rigathi, huyu mtu ni wa president, huyu mtu ni wa fulani, huyu mtu ni wa fulani. We are going to bring division even in the ministries. Kwanza sasa civil servant, we are going to divide them badly. Kwa sababu naye kuna wa brokers huko. Wewe nilikuona na mtu wa Riggy G. Wewe nilikuona na mtu wa president. Why are we doing this? Why can't you do, although it may work or not work, what Uhuru did in breakfast prayer? Alikuita, akaita